Tathmini ya mchezo, dakika 90 zimeshaisha. Simba Sports Club goli 1, kipindi cha pili kaonekana wamerudi sana nyuma wakiwacha DeAgosto wacheze, lakini wamepata matokeo goli 1 la nyumbani, aggregate ya goli 4-1.
Yeah, sio kwanza tathmini ninaweza nikasema kiufupi kwamba sio matokeo mazuri kwa Simba.
Tathmini fupi. Kwa nini?
Nilizungumza mara kwanza kabla mchezo kuanza, nisema kwamba Simba wangeweza kushinda magoli mengi leo pia nyumbani, ingekuwa ni kama tahadhari pia kwa watu ambao wanakwenda kukutana nao. Lakini kilichotokea ni kwamba hawajaweza kufanya hivyo, na hii ni kutokana na wamechezea sana mpira kuliko kutengeneza mashambulizi mengi ambayo yangeweza kuwa na matokeo mazuri kwa upande wao. Kushinda goli moja nyumbani sio kawaida ya Simba kuweza kupata goli moja ugenini nyumbani, lakini waliweza kupata, ingawa walikuwa na faida ya kuweza kupata magoli mengi ugenini. Kitu kingine ambacho nimeona kwa nini Simba wamekuwa wakichezea chini na kuruhusu DeAgosto kucheza mpira ni kwa sababu ya sababu ambazo wameweza kuzifanya. Ameingia Kibu Dennis, lakini pia ametoka Sakho, ameingia Bibi Kiombo. Ametoka Mohamed Hussein pia. Augustine Okrah pia naye ametoka. Augustine Okrah nilikwambia ana faida kubwa sana kuweza kuwasumbua mabeki wa pembeni. Kwa nini? Simba alikuwa anakabia chini. Gadiel Michael kaingia kwa sababu uwezo wake wa kuoverlap ni mdogo sana, yani kwa maana kwamba uwiano wa kuweza kushambulia na kufanya na kulinda ni mdogo sana tofauti na Mohamed Hussein. Wakati Mohamed Hussein na Okrah alikuwa anawasumbua sana mabeki kiasi kwamba mabeki walikuwa wanakosa utulivu, walikuwa hawana muda wa kwenda kushambulia. Ukiangalia kipindi cha pili Simba ameshambuliwa sana kwa sababu na amepitia upande ule ambao ametoka Mohamed Hussein pamoja na Augustine Okrah, ni kwa sababu wale ndio ambao walikuwa wanawafanya pia fullback za DeAgosto kuto kufanya mashambulizi. Kwa hiyo ni wazi kwamba sababu pia zilionekana sio nzuri na kuruhusu DeAgosto aweze kucheza. Katikati ni kama kuna muda wa delay, kwa maana kwamba alikuwa anachezea sana mipira na DeAgosto idadi yao ikawa kubwa sana kwenye kuweza kuania mipira tofauti na idadi ya Simba Sports Club. Lakini bado sababu sijazipenda kwa sababu leo inawezekana Mgunda kuna kitu sijajua yuko vipi, lakini wazi kisoka bado sababu zilikuwa hazina haja kuweza kufanya vile kwa sababu bado walikuwa wanahitaji matokeo zaidi ya yale ambayo wameweza kupata, ingawa wamepita ndio, lakini labda wanaweza akachukua nje ya uwanja na kuweza kuifanyia kazi.
Sawa, anaweza akafanyia kazi. Kefasek, kiwango cha Simba Sports Club unaamini kuwa wanaweza kucompete kwenye makundi na kwenda kuvuka ile robo nusu finali kwenda nusu finali?
Yeah, it's possible. Inawezekana kwa asilimia zote 100%. Kwa sababu ukiangalia kikosi kwanza cha wachezaji ambao wapo kwenye timu ya Simba ni kikosi ambacho kimehudumu kwenye timu ya Simba kwa muda mrefu. Ni wachezaji ambao tayari wanafahamu ugumu, lakini pia wanafahamu ladha ya michuano ya kimataifa. Kwa maana hiyo ni timu ambayo ama ni kikosi ama ni wachezaji ambao tayari wana experience pamoja na exposure. Wanafahamu kabisa kwamba kwenye michuano ya kimataifa huwa tunacheza kwa namna moja, mbili ama tatu. Kwa hiyo Simba naamini kwamba wanaweza wakafanya vizuri zaidi ama pia wakafika katika hatua kubwa zaidi barani Afrika, isipokuwa tu kama watakuwa na focus na malengo, lakini pia kama watacheza kubadilika kulingana na mahitaji maalum ya wakati ama ya muda ambao wanakuwa wapo kwenye michuano, kwa sababu hivi sasa walikuwa kwenye hatua za mitoano. Kwenye hatua ya mtoano umefanya vizuri, obvious unakwenda kwenye hatua ya makundi ambako kuna kuwa takriban kuna michezo 9. Kwenye michezo 9 unahitaji kupata alama kuanzia takriban 10 na kwenda mbele, kitu ambacho Simba wanaweza kukifanya kwa jinsi ambavyo wanacheza, lakini pia kama watabadilika kulingana na mahitaji ya michezo husika, wana nafasi ya kufika robo fainali, lakini pia nusu fainali.
Nusu finali. Sawa, hiyo ilikuwa ni tathmini fupi kutoka kwa Kefasek pamoja na King Chevi, King Mchebe wanamuita hivyo wenyewe akiwa anapita kwenye mitaa. Mlikuwa nasi hapa Mufindi FM tukiwatangazia live boli la Simba Sports Club dhidi ya DeAgosto timu ya Angola, na hatimaye Simba Sports Club ameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 na aggregate ni 4-1. Simba Sports Club anaingia hatua ya makundi tu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.